Umeionaje piskali nilokutafutia?
Piskali gani hiyo?
Sio ya Kihaya ambayo umekutana nayo.
Yukoje?
Mwembamba hivi, mrefu, ana kishepu chake cha uchokozi, mweupe mweupe hivi.
Ah, yule mwenye kishepu kama mtekenyo kwa nyuma. Yaani kwamba akifanya hivi. Sasa amenyoa hivi.
Yes, huyo huyo.
Ah, yule mtoto alikuja. Kama ni yule namfahamu na yuko vizuri, ila sio mgeni sana kwangu hapa. Ashakuja mara kadhaa na nikamtumia vizuri tu.
Wewe baba kiboko. Hadi yule amepitia?
Ah, yani hata idadi haijulikani. Yaani nimeshapita nikapita na nikapita. Yaani hii ya jana kuamkia leo hii si ambao unaizungumzia wewe, hii ni awamu nyingine. Alafu sasa hivi kuna utaratibu natakiwa niufanye. Natakiwa niwagonge muhuri wote niliowapitia ili wasije wakajirudia tena. Kwa sababu wewe unaweza kuonana nao ukahisi kwamba bado sijapita, kumbe tayari siku nyingi.
Marudio marudio.
Itakuwa marudio.
We ni noma. Vipi lakini umeonaje maufundi niliyompa?
Show yake iko vizuri. Anajitahidi kwa namna moja ama nyingine. Unajua mimi nampenda mwanamke msikivu kwenye tendo. Ukimwambia fanya hivi anafanya, ukimwambia kaa hivi anakaa hivyo. Alafu ni mwanamke ambaye haumii. Yaani hata kama anaumia anajua kwamba mimi naumia kwa sababu ya kumfurahisha huyu mtu.
Utanifanya kazi yangu iwe ngumu.
Kwa nini tena Daisha?
Sivyo vitu unavyowafanyia watu. Mimi nimempa maufundi yote aje akushughulikie wewe akupagawishe. Mwisho wa siku anarudi ananiambia wewe ndio umempagawisha yeye.
Wewe, ujue sitaki kuamini kama amekwambia kila kitu tulichokifanya mimi na yeye.
Hajaacha, nahisi alichoacha yeye ni kuhusu kuingia tu kwenye kizingiti cha mlango wako basi, lakini vingine vya ndani vyote kaniambia.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba kwa upande wake yeye imekuwa ni jambo jipya sana?
Kila kitu kaniambia, umechukua unyoya wa kuku na kwambia umemchezeshea kuanzia chini mpaka juu kitovuni.
Ujue inanishangaza kidogo, japo natakiwa niamini kuwa kweli inawezekana hajafanyiwa.
Hivyo si unajua vitu vigeni kwa watu wa zamani ndo tunaelewa.
Sio kitu kikubwa sana ambacho yeye anakikuza kiasi ambacho anakuja kukuhadithia wewe. Nifanye kitu kidogo tu, nimwambia vua nguo zako, kuwa mtupu kama ulivyozaliwa, na akatii sheria bila shuruti. Nikamwambia jiachie, achia mwili wako, relax. Usiwaze kitu chochote zaidi ya kuwaza kwamba mimi hapa mwanaume wako nataka kukuingilia. Kwanza nikupe huduma ya awali kabla ya kumalizia. Si unanielewa vizuri? Hapo kuna kavina hapo nimekaweka. Kwa hiyo akarelax na akafata kile ambacho nimekisema. Nikachukua unyoya wangu wa kuku uliokomaa, nikaanzia kule chini kwenye uke wake, kuupitisha kwa mbali, sio kusokomeza. Naomba unielewe, kuupitisha kwa mbali, yaani kana kwamba kuna kitu kinampapasa. Wakati huo nimwambia fumba macho yako, hisi kama kuna mdudu anakutembelea, lakini sio mdudu mbaya,
Mdudu mzuri.
Mdudu mzuri. Mtoto wa watu maskini kachanganikiwa, alipiga kelele. Watu wa huko kwao huko wanaita mwano.
So poa. Basi nakwambia wakati ananisimulia, oh, kaniwekea unyoya, mara romance.
Yes.
Sijui mara umemshika kiuno ukawa unahesabu hesabu cha chando.
Yes.
Mara sijui unafanya nini. Basi wakati anasimulia mimi hapa niko hivi.
Unabana miguu wewe. Kwani na wewe hujakutana navyo?
Ah, kitambo si unajua nishasahau. Kwa hapo kama akanifanya nimerewind mikanda mikanda fulani.
Ah.
Kiukweli hatari. Basi nikwambie mshua, mtoto watu kapagawa hapa sasa hivi haelewi asikii kuhusu wewe. Lengo la kuja hapa kaniagiza yule mtoto haelewi. Kavurugwa, kachanganyikiwa. Hapo alipo sasa hivi anadai ndoa.
Unasemaje?
Eh, anataka umuoe.
I can't. I say, ina maana ni muoe kwa sababu kumfanyia vile tu. Kitu kidogo kama kile kidogo tu, unyoya na kuhesabu zile punje punje zake, na mdomo wangu kawa bize katika mdomo wake.
Ndio walivyokuwa wanampagawisha walikuwa wanategemea nini?
Ah, asinifanyie hivyo mimi mshua. Sasa mbona hilo dogo tu? Mimi sijatulia ujue. Mi burudani yangu katika maisha yangu ni chapa ilale. Yeye kama anahitaji ndoa, hiyo ndoa itakuwaje? Na ule MPANGAJI MPYA itakuwaje?
Wewe unavyowapagawisha walikuwa wanategemea nini?
Mimi nawafundisha tu kwamba maisha ya mahusiano na mapenzi yako hivyo, watu wafurahie maisha.
Huyo MPANGAJI MPYA ana vituko, ni mpangaji. Ona sasa na
Daisha, najua mipango yenu yote, wewe na huyo Selini wako.
Mnataka mnipindue mimi ili ndo nyie muwe na Mshua. Sasa nisikilize, kwa hili dadangu umefeli, kwa sababu mimi Mshua namjua, nyie hammuwezi. Cha kukuomba tu na cha muhimu na cha sekondari, naombeni niachie mwanaume wangu. Nimechoka kuongea barabarani kama wewe udaisha. Nimewavumilia vya kutosha, nimeshaongea sana, lakini naona bado hamnielewi. Jamani, nichukue nini? Yani niwaambieje mpaka mnielewe? Niachieni mwanaume wangu.
Kwa hiyo kwa akili zako unajiona hapo uko timamu? Akili zako zimetimia hapo ulipo. Haya, kama tumwache huyo Mshua utatufanya nini?
Vya kuwafanya ni vingi sana. Nauli ya kwenda mkoani ni ndogo sana. Mimi nitawasafirieni na nitafanya kitu chochote, iwe kinguvu, iwe kilazima au kihiari, na msinipeleke kokote, na uwezo wa kuwafanya ninavyotaka.
Hivi unajua ulivyokuja siku ile nyumbani kwangu ukawa unaongea vile unajimaliza, nikajua una akili timamu. Maana mpaka nilisikia aibu nimeona umeniumbua. Leo ndo nimekuja kugundua kumbe naongea na mento. Kumbe wewe sio mzima eh? Mimi nilijua baada ya kuona mambo yako yamekuendea mrama basi utakuja ujishushe, dada naomba unisaidie, lakini unajifanya unanipandisha kibesi, si ndio? Sasa sikia nikwambie, wale mademu wote unaoona Mshua anatamba nao ni kazi yangu mimi hapa. Mimi ndo inchaji wa kila kitu unachokiona, lakini unajifanya mento, umewehuka kwamba unajimudu, unajiweza kwa kila jambo, si ndio? Eh? Sasa kwa taarifa yako basi, yule unayemuita Selini, sijui mwanamke mwembamba haeleweki mbele wala nyuma, sijui mrefu kama ngongoti, yule unayemdharau wewe. Kwa taarifa yako, kwa sasa hivi kashamvuruga ubongo wake Mshua. Mshua haelewi kwa Selini wala Selini haelewi kwa Mshua, sijui yupo. Sasa wewe endelea kujifanya kichwa ngumu, kichwa boksi, kichwa amna, kwamba wewe umepinda sana. Mwaka huu mbona utarudi kijijini kwenu? Tena mwaka huu hautosafiri ukiwa na akili zako timamu, utapelekwa na mabegi kichwani, nywele zikiwa tim tim. Sijui upo mdogo wangu.
Nimechoka kuongea, maana naongea sana. Kitakachofuata sasa hivi ni vitendo. Mimi kupangiwa na Mshua, nyie sui na wauma nini? Yaani kuniona mimi napendeza kama hivi, kusuka vizuri, yaani nyie sui kinawauma nini? Ndio maana mnataka mniharibie mipango yangu. Hebu niacheni mwanaume wangu.
Kama huyo Mshua angekuwa anakuona wewe maana, asingekupangishia chumba, angeenda kukalisha pale nyumbani kwake mkakaa wote. Ungekuwa unamkatia vitunguu angalau unampikia chakula, lakini kilichofuata ni nini? Ndio kwanza umepangishiwa kule, anaingiza tu kila aina ya chapa. Upo. Wewe unahisi mpaka sasa hivi kawapangia wangapi? Niulize mimi. Ndio maana nakwambia, yani baada ya yote nifate mimi, njoo uongee na mimi. Na kwa taarifa yako, siku si nyingi nakuletea kadi ya harusi ili nikukomeshe urudi kijijini kwenu. Alafu sikia, leo iwe mwanzo na mwisho unaniona napita na misele yangu, unanisimamisha afu unaniongelesha utumbo wako. Kama unajiona unamudu Mshua, nenda mfungie, nenda kaishi naye ili asiingize wanawake wengine. Lakini ukiona yote yanatokea, ina maana wewe bado hujafanyaje? Hujajikamilisha. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, mdogo wangu. Mimi ndo Aisha, dada wa mjini. Niko hapa tangu maaskari wanavaa vipensi. Wewe umekuja leo, watu wanavaa hizo nguo zao ziko full, suruali na shati. Ehe, nakuonyesha mdogo wangu, malaya mkubwa wewe. Ovyo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji
Ona sasa anavyofanya.
Dada samahani.
mpya ana vituko, jamani.
Habari.
Safi.
Sasa hivi vitu mimi nauza na sio hata hela nyingi, 100,000 tu.
Yaani dada yangu mwenyewe unaponiona hapa sina hela kwa kweli.
Dada, vitu vizuri hivi, shika angalia.
Ni kweli nimeviona, yani sina hela vizuri.
Sasa kwa uzuri wote huu uliokuwa nao na ulivyopendeza hivyo, si bora ungekaa tu nyumbani?
Hujui tu sina hela.
Haya basi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji,
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa anavyofanya.
Samahani dada, dada.
mpangaji mpya
Habari yako?
Salama, habari?
Salama. Samani, kuna mdada yoyote umepishana naye amebeba mtungi wa gesi pamoja na sabufa?
Huyo mdada nimekutana naye muda sio mrefu.
Na samani, kwani wewe uliokutana naye yeye yupoje?
Amenyoa hivi mweupe, amevaa singlendi nyekundu, chini kavaa traki nyeusi na mtandio fulani wa kijani. Afu alitaka aniuzie ila mimi nikamwambia sina hela. Kwa hiyo tulishindwana. Kwani vipi kaka?
Wala hamna shida, samani. Unaweza ukanielekeza wapi umemwona ama hata ukanisaidia kunipeleka?
Njia hii hapa hii. Tumeonana kwenye hii njia hapa.
Hii njia tuliokuja wote?
Na ameelekea huko.
Ah, basi sawa, nashukuru, asante.
Haya haya haya.
Mzigo huu hapa.
Ninajua kabisa hapa kwenye huu mzigo mimi siwezi kukosa hata laki. Nina shida na hela na ninakuamini.
Laki hapa mzigo huu upate laki huu. Yaani huu upate laki. Hapa laki upati. Kwa sababu biashara naifanya mimi naijua vizuri mno, laki upati. Yaani hapa kwa sababu nikabidhi mimi majukumu, niachie mwenyewe nipambane. Usitaki kunipangia kwamba swala la laki si shilingi ngapi. Ah ah. Mimi ni dalali. Kama ni dalali naweza kunyambua bei kwamba niuze shilingi ngapi na upate pesa yako fresh, mambo mengine yaendelee. Si unaelewa? Kwa hiyo jukumu niachie mimi.
Sawa, lakini hakikisha usishuke sana na wewe. Mimi nina shida na hela.
Lakini je, ni nzima au na nibabadilisha tu kusudi nikakutane kuna mbanga zingine ambazo zieleweki.
Sasa ukiniangalia mimi kweli jamani, naweza nikakupa mzigo mbovu? Tena hapa kulikuwa na switch, ungetesti mwenyewe ukasikia mdundo ambao unatoka humo ndani.
Sawa. Mimi ngoja nikapige hizi mbanga. Jua hapa nitajua napambanaje hapa. Ila usinipelekeshe pelekeshe haraka haraka, nikwambie ukweli tu. Naomba nipe siku 2 au siku 3. Kwa sababu leo kesho nikapambane, hata basi hata kama ikishindikana basi kesho nimalizie, usipate hela yako. Unasemaje?
Basi shika vizuri usije ukaangusha hapo tukapata hasara.
Basi acha nikakome na mbanga zangu mtaani mimi huko.
Sawa.
Pamoja basi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko,
Mpangaji mpya muone anavyojishaua.
Afadhali sana nimekukuta Daisha. Kwanza habari yako?
Safi, niambie.
Salama, lakini sio salama sana. Hivi dada, kwa nini unanivunjia heshima mimi? Eh? Aisha, mimi na wewe tunaheshimiana sana, tena zaidi ya sana, lakini hiki unachokifanya ni kwenda kuvunjiana heshima. Nimekukabidhi ile TV ili wewe unipatie pesa, ina maana nimekuuzia kama dalali, na huwa tunafanya wote biashara nyingi sana, lakini kwenye hili kwa nini unataka kunizunguka eh? Uliniambia kwamba jioni nije nifate pesa kwako, na nikakaa nasubiria simu yako, lakini hakuna simu yoyote niliyoiona. Mtu anakuja mpaka nyumbani kwangu anachukua vitu vyangu kwa sababu ya pesa ambayo umekaa nayo wewe. Nimekupa TV leo, sijui siku ya ngapi hujanipatia hiyo pesa. Kwa nini lakini?
Hivi Shaka, ngoja nikuulize kitu. Mimi na wewe tushafanya dili ngapi mpaka sasa?
Tumeshafanya dili nyingi na najua, na ndio maana nilipokupa wewe nilijua kabisa kila kitu kitaenda sawa.
Sasa kwa nini una paniki paniki ovyo? Umeshindwa nini kukaa na kunifuata mimi ukaniuliza tu kwa ustaarabu kwa nini mimi sikupi pesa yako? Unahisi nishakuwa tapeli sasa hivi, si ndio?
Mimi sitaki kujua sababu dada. Maji yamenifika hapa. Hujui tu changamoto unayopitia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua pesa. Hizo shida zako nitazijua baadaye.
Basi sikia nikwambie kitu usichokijua. Ile TV ni ya kwangu na nina umiliki halali kabisa na risiti ninayo ndani. Kama uamini nikuonyeshe. Hiyo ndio sababu iliyopelekea mpaka mimi nishindwe kukupa pesa yako. Na ndio maana nilikwambia nenda afu baadaye uje nikupe pesa. Pale pale ningekwambia ukweli usingeweza kuniachia.
Hivi nyinyi wanawake mnataka kunichezea, si ndio? Ina maana wewe na yule mpumbavu wote lenu limoja, si ndio? Inawezekanaje? Yule ameniambia ile TV ni ya kwake. Ameitoa ndani kwake baada ya kuwa na mgogoro na mume wake. Kuna changamoto zinamkabili, akaamua kuitoa ile TV akaileta kwangu dalali ili niiuze. Nimekuja kukuuzia wewe, sasa hivi naona nigeuzia kibao unasema kwamba ile TV ni ya kwako wewe. Hapa katikati kuna nini?
Ah, kashindwa tu kukuambia uhalisia. Mimi naona kuna dili tulipiga. Kwa hiyo kuna pesa ambayo anaidai, ila mtu ambaye anamdai sio mimi, ni mtu mwingine. Japokuwa mimi ndo nilikuwa mtu kati hapo. Kwa hiyo kwa hasira zake ndo akaamua kuja hapa nyumbani kwangu bila taarifa, akabeba TV kaondoka nayo. Kanisumbua sana, nimehangaika. Nadhani unakumbuka wakati unanikabidhi ile TV ulinikuta kwenye hali gani?
Nakumbuka.
Si ulinikuta niko peku? Sasa wakati ule mimi ndo nilikuwa kwenye harakati za kuisaka TV yangu. Nashukuru Mungu kwamba halali ya mtu haipotei bure bure. Umepewa wewe kama dalali uje uiuze na umeniletea mimi muhusika. Kwa hiyo ulitegemea mimi nitanunua kitu changu kwa mara ya pili? Hicho kitu hakiwezekani. Kama uniamini, naenda kamfuate, mwambie mje naye hapa mje muifuate kama atakubali.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya.
Mimi sinaga mambo mengi. Ah. Mbona hii?
Mimi ukiniletea 30,000 inanitosha.
Sawa.
Yaani wewe piganisha unavyojua wewe, ila 30 patikane tu hapa. Kwa sababu sihitaji mzigo unilemee. Na nyingine hii hapa. Hii bana, kuna dada mmoja amenipatia mizigo yote miwili. Ana shida sana katika maisha yake na sijajua kwamba changamoto gani zinamkumba. Lakini kwa maelezo yake, matatizo yake anataka yamalize kupitia hela ambayo itapatikana kwenye hivi vitu. Kwa hiyo hii hapa kwa sababu haina miidi zake nitahitaji 45,000 tu. Japo wewe unajua unauza shilingi ngapi, sasa uze sijui laki, uze shilingi ngapi, unajua mwenyewe. Mwenyewe unajua maisha yetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo 45,000 itanitosha. Kwa sababu najua maisha yetu ya udalali, unapiga huku na huku kusudi upate hela kula na wewe. Kwa hiyo wewe ndio utajua Sasa unapigaje kusudi weka misomisondo hapo.
Sawa. Hilo limeisha hilo. Hilo uhakika ndugu yangu nafikiri liko ndani ya uwezo wangu. Wala usijali.
Kwa hiyo Tutawasiliana basi.
limeisha, atakucheki. Haya poa.
Haya poa basi.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko,
Wewe dada, kulikuwa na sababu gani ya msingi ya wewe kuja nyumbani kwangu na kuja kuchukua vitu vyangu uende ukaviuze kwa sababu ya ile pesa ambayo tulikuwa tunadaiana? Alafu labda nikuulize, ulikuwa na sababu gani ya kuja kunipa mimi TV ya wizi? Kwamba unanikabidhi mimi TV ya wizi kama dalali, niende nikatafute mteja niiuze. Nini ulichokuwa unakitaka wewe?
Ah, Shaka. Mimi nimeiba ile TV. Wewe si nilikwambia ile TV ni ya kwangu? Na nikakwambia kabisa nimeacha kuangalia TV ndani kwangu na mume wangu niuze ile TV kwa sababu nimepata shida. Unakuja kuniambia TV ya wizi. Mimi najua tu ile TV umeshauza na hela unao mfukoni, naomba hela.
Sikiliza wewe. Hiki ninachokiongea namaanisha, sio kwamba nakutania. Hiyo TV umeiiba. Tena hiyo TV umeiba kwa dada Aisha. Lazima tu nikwambie kwa sababu kila kitu nakijua. Wewe hiyo TV umeiiba. Umeichukua bila ridhaa yake. Alafu sasa hivi hapa unanigeuzia maneno kwamba oh, TV ni ya kwangu, TV sijui imekuwaje kuwaje, kumbe TV ni ya wizi. Kwa nini unakuwa na tabia za wizi wewe? Unanikabidhi mimi ili mimi niende nikaiuze kule. Haya, nakutana na mwenye nayo, angenipigia kelele kwamba mimi nimeiba. Hivi wewe, hiki kichwa chako kina akili kweli?
Shaka, basi taratibu watu wasije wakasikia.
Taratibu nini? Kwa hiyo nisiongee, si ndio? Sikiliza wewe, mimi hapa sitaki maelezo. Kwa sababu ulichokuwa unaenda kukifanya ulikuwa unaenda kunidhalilisha mimi nionekane dalali Shaka ni mwizi. Sasa mimi sitaki hizo habari na kuanzia leo sitaki mazoea.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya.